Yeah. Hapa Homa Bay ndio saa zingine unapata tuko na mpaka viongozi gunia. Viongozi gunia ni wa aina gani? Aongei kwa bunge, afanyi development. Hata kama ni kazi ameenda akafanya, hata kama ametuma mtu aendi kuaudit. A support hata emotion ya kusaidia wananchi. Wakisikia kama kitu kama hii, huyu mama alipeleka kuku ina trend, unasikia mtu amekuja na unga, vitabu, nini nini. Mbona hawakufikiria hayo mapema? Ha? Hii ni aibu, hii ni aibu hata kwa gavana wetu, kama shule yake, ha? Kwa kaunti yake ndio mama anabeba kuku, ha? Watoto walikuwa wasomeshwe bure, kulienda wapi? Kulienda wapi? Ha? MP wetu naye unafikiria alizikwa sijui wakati gani, kwa sababu kwa bunge haongei, kuonekana haonekani. Seneta wetu the same, unaona seneta wetu ukimtaka kwa politics, ha? Women rep wetu ukimtaka labda uone anapelekea watoto wa kike pads na masoko, hata soko karibu na yeye hajaijenga, ha? Sasa kupatia watoto pads na kuwajengea maisha ya baadaye gani mzuri? Juu pad kila mtu anaweza afford, hata mtoto anaweza enda mali na anunue, ajinunulie pad. Eti hiyo ndio kufunika macho, eti tunafanya kazi. Mimi nawaona mpaka natamani saa zingine nipewe kiboko niwachape sana, kwa sababu hii nchi tunaiacha. Hata ukuwe na pesa ngapi, hata uibe kiasi gani, uweke lori ngapi, you will not be buried with the cash. Homa Bay kwetu inajulikana kama ni county of endless potential. Je, mnaona hii potential? Mimi sioni. Mimi nimezaliwa hapa, nimeteseka hapa, lakini hii potential yake ni gani? Hatuna kampuni ya samaki, hatuna kampuni ya mananasi. Huku ndio tuna mananasi, huku ndio shamba ya sweet potato, huku ndio ukulima ya pamba, hatuoni, ha? Huku ndio iko karibu, hii ndio kaunti iko karibu sana na baharini, ziwa Lake Victoria. Hatuoni samaki, hatuoni hizo potential. Mnatuimbia eti endless potential ya nani? Ya kuweka pesa kwa mfuko, ya kusaidia nani? Ya kujivunia. Kwa hivyo mimi sioni, nawaambia ukweli leo, walai mamangu aliye chini na familia yangu wote nimezika. Hakuna kitu kama endless potential. This is a nickname and this is a blogger name and this is nothing. Huh? Hapa ni gunia, viongozi gunia gunia tu, ni kukula na kungoja tena another election. Tunajua lazima sisi ndio tutachaguliwa, ha? Na kupiga kifua, sisi ndio tunarudi, sisi ndio, ha? Hata kama mmekataa, sisi ndio, Na sasa it's so shameful and very very painful. Eric Omondi come from Nairobi, come and help two children in Homa Bay County. Here we have governor, here we have MPs, here we have women rep mwenye anajifanya kabisa anaangalia maisha ya watoto. This is rubbish. Even Eric Omondi should be the governor. Huh? Eric Omondi should be somebody here in Kenya, because Eric Omondi has been fighting, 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 fighting. Eric Omondi has been beaten, beaten, beaten when Eric Omondi was fighting for the future of our children. Huh? It's very, very painful. Why do Homa Bay as a whole, do we have to wait Eric Omondi to come from Nairobi to come and help our children? And you call yourself a good leader? And we have a endless, endless potential county? Hii ni aibu gani? Ni aibu gani? Where are we going as a country? Where are we going? Unaona? Tunapenda tumbo yetu, lakini tunacheka. All I know, mimi nimejua sana. Hawa ma MPs, hawa wa leader zetu hawapendangi kusaidia watu individual. Wanapenda kusaidia mtu kwa kamera. Hiyo ni ngapi? Nimesema hey, mimi ndio nime